Jambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hii ni habari ambayo tunakupa wewe kila siku ya wiki, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa inaeleza kwamba Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemtaka Waziri wa Viwanda na Biashara Daktari Suleiman Jafo asiwe waziri wa kukaa ofisini tu, bali aende field ili kusikiliza na kuzitatua kero za wafanyabiashara, ambapo pia amesema anaitaka biashara zifanyike saa 24 Kariakoo jijini Dar es Salaam, na hivyo amemwagiza Jafo afanikishe hilo. Akizungumza leo Julai 5 mwaka 2024 Ikulu ya Tunguu Zanzibar, wakati akiwaapisha viongozi wateule, Rais Samia amesema, nianze na Jafo, ulikuwa waziri ofisi ya makamu wa rais, umefanya vizuri, lakini nimeona nikutoe nikupeleke biashara, kwa sababu biashara pilika ni nyingi mno, na kuanzia sasa pale ofisini mwenzio alipokuwa anakaa sitaki ukae, lakini namuelewa waziri kwa nini alikuwa haendi huko. Kwa kazi ninayotaka kukupa kwa mtoto wa kike sio rahisi, kushinda Kariakoo juu chini, chini juu sio rahisi. Hiyo ni kazi nataka uifanye wewe. Rais Samia aliendelea kwa kusema pia, ukirejea ilani yetu ya uchaguzi ya CCM inayozungumzia sekta ya biashara na kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi kukua, na ukirejea kauli yangu kwenye ufunguzi wa maonesho juzi Sabasaba, nimesema serikali itafanya kila linalowezekana kusikiliza na kutatua changamoto za wafanyabiashara nchini, na ndiyo maana nakwambia uwe juu chini Kariakoo. Lakini pia Rais Samia aliendelea kwa kusema Kariakoo ni eneo zuri sana la biashara na eneo muhimu sana la biashara, na ndio linafanya Dar es Salaam iwe kitovu cha biashara, kwa sababu mataifa yote yanakuja Kariakoo. Lakini Kariakoo tumeweka pesa nyingi sana kujenga yale masoko ya Kariakoo, na masoko yakimalizika nataka biashara zifanyike saa 24. Na mwisho Rais Samia alisema, kwa hiyo ukaifanye Kariakoo iwe inatoa huduma saa 24 huku kukiwa na usalama wa biashara na wafanyabiashara. Kwa hiyo mtakaa vipi na jeshi la polisi, mtajipanga vipi? Hiyo ni kazi yako, lakini nataka Kariakoo pawe na soko la biashara la kimataifa, na kwa sababu mwaka huu mwisho mwisho tunamaliza yale majengo, wamachinga na wengine walioko pale wataingizwa ndani ya soko. Hiyo ndo kauli ya Rais Samia ambaye alikuwa anamueleza Waziri Daktari Suleiman Jafo ambaye amehamishiwa Wizara ya Viwanda na Biashara akitokea kule katika Wizara ya Mazingira. Amemueleza kwamba anahitaji kwamba kuhakikisha kwamba Kariakoo inakuwa sehemu ambapo biashara zinafanyika kwa masaa 24, lakini pia amemtaka ahakikishe kwamba anakwenda kutatua matatizo yote ambayo yapo pale katika soko la Kariakoo, ikiwa ni pamoja na ile masuala mazima ya migomo migomo ambayo tumezoea kuiona wafanyabiashara wanafunga maduka. Amemtaka kuhakikisha kwamba anakwenda kutatua kero hizi. Utamkumbuka Waziri Daktari Suleiman Jafo ni waziri ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Alifanya kazi kubwa sana akiwa na Wizara ya TAMISEMI, lakini akaletwa Wizara ya Mazingira pia akaendelea kufanya kazi kubwa sana. Hiyo ndio iliyokuwa inaendelea leo hii katika uapisho wa viongozi pale katika Ikulu ya Tunguu Zanzibar, wakati rais alikuwa akiwaapisha viongozi wateule ambao aliweza kuwateua. Hii ni Mbayu TV na hii ni taarifa ambayo tunakupa wewe kila siku ya wiki. Nikukumbushe, ili uendelee kupata taarifa hizi kwa wakati, hakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili kukuwezesha wewe uwe unazipata hizi taarifa kwa wakati. Lakini pia pale Instagram utufuate sisi, huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali. Langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji.